Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara pamoja na wakazi wa Kawe, mtaa wa Kilimahewa jijini Dar es Salaam, wameuomba uongozi wa mtaa huo kuangalia njia sahihi ya kuendelea kudumisha ulinzi katika eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa, wamebainisha kuwa kukosekana kwa ulinzi eneo hilo kunasababisha biashara kufungwa mapema, hivyo waomba kuwepo na ulinzi shirikishi.
Ulinzi yani hamna kabisa, kwa sababu nikisema upo nitakuwa naongopa wakati hamna. Ulinzi hamna kabisa, kwa hiyo usalama nakuwa nao ni mchache sana. Unawahi kufunga biashara kwa kuogopa, kwa kuhofia vijana, sababu vijana ambao kwamba hawataki kujishughulisha wapo wengi, wanategemea mifukoni mwa watu, mikononi mwa watu. Umeshafanya biashara yako, umepata shilingi 200, waje wakuchukulie.
Ulinzi na usalama katika eneo hili bwana, kwa kweli unasuasua. Unasuasua kwa sababu moja ama mbili. Sababu ya kwanza, kwenye swala la ulipaji. Ulipaji umekuwa hafifu sana. Yaani unakuta mtu anapokwenda kudai hela, sawa, ya ulinzi kwa kila mwezi, unakuwa wapati kwa time.
Usiku ukishafika watu wengi wanakuwa busy na shughuli zao. Kwa na vijana hata hivyo kwa kifupi, yani hawana tabia nzuri hapa mtaani. Matukio mengi yanatokea ya ajabu wakati kuna watu wazima wapo wanaweza kuimarisha ile jambo likaenda sawa. Mwenyekiti yenyewe yupo jirani hapo, anaelewa taratibu zote ambazo zipo katika mitaa yake, lakini hawafuatilii, hamna mfuatiliaji, wote wapo busy na mambo yao. Kiukubwa tunaweza tukahitaji ulinzi shirikishi, tunaomba.
Tuendelee na Kurasa. Viongozi wa vijiji huko halmashauri ya Mtama mkoani Lindi wameitaka serikali kuchukua jukumu la kuwakopesha wakulima ili kuzuia migogoro, kwani wengi wameshindwa kulipa madeni kutoka kwa wafanyabiashara. Biashara hiyo ya ajabu ambayo humpatia mfanyabiashara faida maradufu hufanyika kwa mkulima kupatiwa chupa ya dawa ya magugu ya shilingi 15,000 ili apate kilo 10 mpaka 15 za ufuta, ambapo huwaingizia wafanyabiashara hao faida maradufu.
Leo hivi watu wametoroka, wamekimbia. Mtu mwingine anadaiwa kilo 300. Jiulize, kilo 300 amechukua chupa katoni moja. Tunachukua pesa 15,000 kwa kila chupa kimoja, wakati inawezekana dukani inauzwa shilingi 5,000 kwa kila lita moja ya sumu. Sisi tunanunua kwa 15,000. Uone kama tayari tunaumia.
Maanake wengine wanafikia kukimbia, kuacha, yani kukimbia kushindwa kulipa kwa muda mwafaka. Kwa hiyo kama ingekuwa pana uwezekaniko serikali kuangalia, maanake sisi tuweze na sisi tupate hizo pembejeo kwa muda mwafaka za wakulima ufuta. Mfano kama kuna changamoto za wadudu.
Kwa hiyo mara nyingi huwaga zinazaliwa kesi nyingi maofisini ambazo hazijaingia kwa mara ya kwanza wakati wa makubaliano, lakini mwisho wa siku tunajaribu kupambana nayo tunayamaliza. Lakini tungeomba kama kuna uwezekano, basi serikali ichukue jukumu la kuwakopesha wakulima.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ujenzi wa daraja lililopo mtaa wa Muungano linalounganisha eneo la Madale na Goba jijini Dar es Salaam unaelezwa kupunguza adha mbalimbali walizokuwa wakikumbana nazo wakazi wa eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa, wameipongeza serikali kwa ujenzi wa daraja hilo, huku wakisema kuwa matengenezo mengine pia yanapaswa kufanyika kwa haraka.
Sisi haswa madereva pikipiki tunashukuru sana kwa jinsi walivyolijenga ile daraja, kwa sababu ilikuwa ikinyesha mvua kulikuwa kuna mawasiliano ya upande wa kule na upande wa huku. Kwa hiyo sasa hivi lilivyoisha ile daraja tunashukuru Mungu, imetusaidia vya kutosha sana raia wa huku tunaoishi huku.
Mbali na daraja ndio lililojengwa hapa, lakini tulikuwa tunaomba wamalizie matatizo madogo madogo ya barabara yetu, bado haijakaa sawa.
Nashukuru barabara imetengenezwa daraja vizuri, ila kero yetu kidogo njia huku kwetu kujuu walivyotengeneza tengeneza natuharibia mazingira, kama mitaro hivi inabomoka huko naingia kwenye mitaro, maudongo. Hicho tu eneo letu linavunjika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.